Na mtazamaji, taharuki imetanda katika mpaka wa kaunti za Embu na Kirinyaga kufuatia mzozo wa ardhi katika shamba la Mwea.
Watu 7 walijeruhiwa hapo jana baada ya kushambuliwa na walipokuwa wakielekea kukagua vipande vyao vya ardhi katika shamba hilo.
Jamlek Maina na taarifa zaidi.
Ni baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wanaodai kufurushwa kutoka vipande vyao vya ardhi katika shamba la Mwea kwenye mpaka wa kaunti za Kirinyaga na Embu. Waandamanaji hawa wanadai kuwa ugavi wa shamba hilo umeendeshwa kwa njia isiyo ya haki, suala ambalo limesababisha baadhi ya watu waliokuwa wakimiliki vipande vyao vya ardhi katika shamba hilo la ekari 44,000 kufurushwa.
Sasa na ile kicheka tu inang'ang'aniwa na ile inasemekana inaleta ukopi kwa sababu ya kukawiwa mashamba kwa watu wakiwa ndani ya hiyo mashamba.
Some people from Kirinyaga County who had previously been allocated 10 acres each, and over time the 10 acres were taken up by other people.
Watu 7 wanauguza majeraha mabaya ya kukatwakatwa baada ya kuvamiwa hapo jana walipokuwa wakielekea katika shamba hilo.
Hooligans who have been hired by some of these other guys who may be either brokers or will want this process to fail completely. They did attack some innocent wananchi who were bypassing.
Viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga wakiongozwa na Gavana Anne Waiguru wameikashifu serikali ya kaunti jirani ya Embu wakidai kuwa iliendeleza ugavi wa ardhi hiyo visivyo licha ya kuweko amri ya mahakama kusitisha shughuli hiyo. Viongozi hao wakisisitiza kwamba ni sharti shughuli hiyo isitishwe mara moja hadi washikadau wote katika suala hilo wajadiliane na waafikiane. Kufikia sasa watu watatu wametiwa mbaroni kuhusiana na uvamizi wa hapo jana, huku usalama ukiwa umeimarishwa katika shamba hilo. Jamlek Maina, Nipashe Wikendi.